Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, hadana ila alkhair wa ab'adana ani sharri wa ahya alfadail. Tunaendelea na kitabu chetu biaunillahi subhanahu wa ta'ala. Leo tupo katika Kamil Khabariya, tuko hapa. Qala musannif rahimallahu ta'ala, amesema mtunzi wa kitabu, wajrur bikam, na tia kasra kwa kam, ma kunta, muda ambao upo kwako wewe, anhu, kupitia hiyo kam, mukhbiran, mwenye kutoa habari, muadhiman, kwa kutukuza, liqadrihi, kwa kukadiria, mukabbira, kwa kitu ambacho kwa hali ya wingi. Taqulu, utasema, kam malin afadatuhu yadi, mali ngapi zimepata faida mikononi mwangu. Wa kam imain, na wajakazi wangapi, malakati, wamemiliki au nimewamiliki mikononi mwangu, wa a'budi, pamoja na watumwa. Tukitazama kwa uchache, tukiona shairi la kwanza au mfano wa kwanza, kam malin, kupitia tamko hili kam malin, hilo ndio tamko la kwanza kuona matumizi ya kam katika al-khabariya. Kam ni ismun istifhamu au ismun khabariyu, naweza kusema hivi, mabniyu ala sukuni fi mahali rafi mubtadaa, amekaa katika mahali ya nani? Ya mubtadaa. Malin, huyo mali anakuwa mudhafu ilayhi majrurun wa alamatu jarrihi alkasra dhahira wa huwa tamyizu bikam alkhabariyati majrurun biidhaf, kama hivyo. Ifadatuhu, afadatuhu, hiyo afada, afadat, ukikanukta hapa afada inakuwa ni fi'lu madhin mabniyun ala alfathi wa ta'u ta'anithi. Afadathu, afadat, ukisimama kwa hivi asakina, kwa hiyo ta'u ta'anithi sakina la mahalla lah min al-i'rab. Alha'u dhamiru muttasil mabniyu ala dhammi fi mahalli nasbi maf'ul bihi muqaddam. Tayib, yadi anakuwa fa'ilu marfu'un wa alamatu rafihi dhamma almuqaddara ala ma qabla alyai mana min dhuhuriha ishtighalu almahalli biharakati munasaba walya'u dhamiru muttasil mabniyu fi mahalli jarri mudaf ilayhi. Na pia kadhalika irabu ya hapa kam imain, pia kam vile vile inarudi katika ismun istifham au kam khabaria kiufupi. Imain mudaf ilayhi majrurun mpaka mwisho, wa huwa tamyizu bikam alkhabaria majrur bil idhafi. Malakat, mala bimaana kwamba ni fi'lu madhi mabniu ala alfathi, au malakat unaweza kuunganisha fi'lu madhi mabniu ala sukun liittisali bidhamir raf'i almutaharrika attau, kwa hali ya tau imetiwa haraka. Hapa nimekatisha, lakini njia ni ile ile, njia ni ile ile. Kwa hiyo wao ni atfu a'budi, a'budi yani huwa ismun ma'tufun ala imai au ala amai majrurun wa alamatu jarrihi alkasra dhahira mpaka mwisho. Mlango wa pili, babu almubtadaa wal khabari. Mlango tunazungumzia mubtadaa na khabar. Qala musannif rahimallahu ta'ala, wa in fatahta nutqa, na ukifungua tamko.
Biismi mubtada, kwa jina la mubtada. Farfa'uhu, basi rufahisha hilo jina la mubtada. Wal akhbara anhu abadan, na lete habari kunako jina hilo milele. Ukileta mubtada pia lazima ulete habari ya mubtada. Taqulu, tasema, min dhalika, kutokana na hilo, zaidun aqilun, Zaidu ana akili. Kwa zaidun anakuwa ni mubtada, aqilun anakuwa khabar mubtada'i. Wa sulhun khairun, pamoja na sulhu khairun. Kwa sulhu anakuwa ismun mubtada na khairun anakuwa khabari mubtada'i. Wal amiru adilun, na kiongozi mwadilifu. Pia kuna mubtada wal khabar, kuna mubtada wal khabar. Kadhalika wala yahulu hukmuhu, na wala haigeuki hukumu yake, mata dakhal, muda wote utakapoingia. Lakin ala jumlatihi, lakini katika jumla yake au sentensi yake, wa hal wa bal, ikiingia hal na bal. Mlango mwingine, faslu taqdimi alkhabari, kutanguliza khabari. Anasema kwamba waqaddimi alakhbara, natanguliza habari, idh, pindi ambapo tastafhim, pakiingia nini istifhamu, ka qaulihim, kama kusema kwao, aina alkarimi mun'imi, yuko wapi mtukufu mwenye kuneemesha. Kwa hiyo aina ni ismu istifhamu fi mahali rafi khabar muqaddam, na alkarimu huyu anakuwa ni naatu, la alkarimu anakuwa ni mubtada. Alkarimu anakuwa mubtada marfu'u, alafu almun'imu huyu ni naatu marfu'u. Tayib, wa mithluhu, na mfano wake, kaifa almaridhu, vipi hali ya mgonjwa. Mudi mfano, mudi nafu, hapo kwangu pamfutika hapa mudi nafu au madi nafu, tatazama kwenye vitabu hivi, lakini maana yake anakusudiwa hapo ni mgonjwa aliyeshikika. Vipi hali ya mgonjwa aliyeshikika? Vipi hali ya mgonjwa aliyeshikika? Ndio anachokusudia mtunzi wetu. Lakini tukirudi katika irabu ya haya maneno ambayo tunayaona hapo, tukianza na kaifa, irabu yake kwamba kama aina. Kaifa irabu yake kama nini? Kama aina. Kaifa irabu yake kama aina. Na pia akaendelea kusema wa ayyuhal ghadi, na ewe mwenye kurauka, mata munsarif, muda gani utaondoka. Hapa kidogo kuna utofauti. Hapa kidogo kuna utofauti. Utofauti wake ni upi? Hapa utasema aina. Amesema ayyuhal ghadi, ewe mwenye kurahuka. Ayyuha, ayu, hiyo ayu ni munada mabniyun ala dhammati au ala dhammi, wal ha'u litambihi, wal ha'u litambihi. Alghadi anakuwa ni marfu'un, sawa, anakuwa ni marfu'un bidhammatin almuqaddara ala alyai, Lithiqal, anakuwa lithiqal kiufupi, napita kiufupi. Alafu mata anakuwa ismu istifham mabniu ala sukuni fi mahali rafi khabari muqaddam. Ndiko naitafuta hii kwamba khabari muqaddam inapatikana katika mata. Alafu pia almunsarifu ndiye anakuwa ndo nani? Anakuwa ni munsarifu, ndiye anakuwa ismun mubtada marfu, ismu mubtada marfu ndiye anakuwa hivi, wallahu a'lam, lakini ni hivyo. Wa in yakun ba'dha dhurufi al-khabar, na ikiwa baadhi za dharfu, zile dharfu ndo katika sehemu ya khabar, fa aulihi nasba, basi zipe hukumu za nini? Za nasbu. Fa aulihi nasba, basi zipe hukumu ya nasbi. Wada anka miraa, na uache kwako wewe mizozo. Taqulu zaidun, taqulu utasema zaidun khalfa amrin wa qa'da, Zaid yuko nyuma ya Amri na amekaa. Kwa hiyo utatazama hapo irabu zaidun anakuwa ni nani? Zaidun anakuwa ni ismun mubtadaa marfuun wa alamatu raf'ihi dhammatun dhahiratun fi akhirih, anakuwa fi akhirih. Na khalfa inakuwa ni dharfu makani mansuba wa alamatu nasbihi alfatha dhahira ala akhiri wa huwa mudaf wa shubiha aljumla fi mahali rafi khabar mubtada, khabar mubtada. Na Amri, huyo Amri mudhafu ilayhi majrur, anakuwa mudhafu ilayhi majrur, aliyakuwa ni dhahira tahta akhiri, sawa, anakuwa mudhafu ilayhi. Tayib, qada ni fi'lu madhi mabni ala al-fath maruf. Pia wasaumu yauma sabti, na kufunga siku ya sabti. Wasairu ghada, wasairu ghada, umekuwa na umekuwa mkesho wa kesho, umekuwa mkesho ghada wa kesho. Naam, na hapa pia hivyo hivyo tumeona wasaumu yauma, hiyo yauma ndiye amekaa sehemu ya nini? Sehemu ya khabar, kama ilivyokuwa katika khalfa. Kwa na khalfa pia ni dharfu, lakini ipo katika sehemu ya nini? Ya khabar, khabar mubtadaa. Na pia wa in taqul, na ukisema aina al-amiru jalis, wapi amiri kiongozi amekaa. Kwa hiyo aina pia hivyo hivyo kama vile mfano tuliopita aina alkarimu mun'im, ndio irabu yake kama hiyo. Na pia wafi finai dar, na katika fenicha ya nyumba bishrun maisu, ni kuna mpishi maisu mvivu au mwenye kukata tamaa. Kwa hiyo fi harfu jari, finai ism majrur, finai kwa ism majrur. Dar, huyu dar anakuwa katika sehemu ya dar, anakuwa katika sehemu ya mudhaf. Dar anakuwa sehemu ya mudhaf ilayhi majrur, alamatu jarri dhahir wa shubi naam, tayib, anakuwa mudhaf ilayhi fi mahali rafi khabar muqaddam, fi mahali rafi khabar muqaddam.
Kama hivi bashirun, huyu bashirun anakuwa mubtada muakhar marfu alamatu rafi dhamma dhahira ala akhirih. Maisun na'atu. Tayib, anakuwa na'atun, na'atu marfu alamatu rafi dhamma dhahira ala akhirih. Pia fajalisun wa maisun, basi jalisu kukaa na maisun vivu, qad rufia, hakika zimerufaishwa. Wa qad ujira rafu, hakika metiwa jarri. Hapo mtazichunguza vizuri, lakini kwangu pameonyesha waqad ujira rafu. Kwa mtaangalia vile vitabu vilivyoonyesha vizuri, kwangu pamfutika sana. Hakika utiwa jari haitoweza kuwa qad ujira rafu wa nasbu ma'an, na hakika metiwa jari na kwa kurufaishwa na nasbi na kunasibishwa kwa pamoja. Basi mtaenda kuangalia.